Takriban ndege mbili hatari za jeshi la Afrika Kusini zimetua kwenye uwanja wa ndege wa Bujumbura nchini Burundi siku ya Jumatano ili kusafirisha askari wa jeshi la Afrika Kusini SANDF kujiunga na operation ya SADC nchini Kongo. Hatua hii ya Afrika Kusini kutumia uwanja wa ndege wa Burundi inakuja baada ya waasi wa M23 kuteka uwanja wa ndege wa Goma ambao walikuwa wakiutumia awali. Waliposhuka walielekea moja kwa moja kwenye kambi ya Gakumbu. Watu wengi walidhani ni ndege za mizigo, kumbe zilikuwa zimejaa askari, mmoja wa wakazi wa Bujumbura alisema. Kambi ya jeshi ya Gakumbu iko karibu na uwanja wa ndege wa Bujumbura. Ni kweli ndege hizi zilikuwa zimebeba askari wa Afrika Kusini. Watachukua barabara ya Gatumba Uvira kupitia Kivu Kusini ili kuimarisha kikosi cha SADC, afisa mmoja wa jeshi la Burundi FNB alisema. Hata hivyo, mashushushu wa Burundi na Kongo waliopo kwenye mpaka wa Gatumba Kavimvira kati ya majimbo ya Bujumbura Burundi na Kivu Kusini DRC walimwambia mwandishi wa habari wa shirika la Sosi kuwa hawajaona askari wa Afrika Kusini wakivuka mpaka kuingia nchini Kongo. Hakuna anayejua walikokwenda askari hawa wala njia waliopitia, alisisitiza afisa mwingine wa jeshi la Burundi kutoka kambi ya Gakumbu. Kwa vyovyote vile, taarifa kuhusu misheni yao na njia walioichukua inasalia kuwa siri sana, alisema afisa mmoja wa jeshi la polisi la Burundi anayehusika na mambo ya ndani. Upinzani nchini Afrika ya Kusini umekuwa ukikosoa serikali ya Rais Cyril Ramaphosa ya kutuma kizembe wanajeshi wa Afrika ya Kusini kwenda nchini Kongo kwa kivuli cha kwenda kulinda amani, kumbe walikuwa wakienda kushiriki vita vya moja kwa moja na M23. Kiongozi wa chama cha upinzani cha EFF Julius Malema amemshutumu pia Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame kwa kuunga mkono waasi wa M23. Mzozo wa mashariki mwa DRC umezusha mgogoro mkubwa wa kidiplomasia kati ya Kigali na Pretoria. Wakati hayo yakijiri, mfuko Umoja wa Mataifa wa kuhudumia watoto UNICEF umeyashutumu makundi ya watu wenye silaha kutoka pande zote mbili za mzozo wa mashariki mwa Kongo kwa kuwabaka watoto wengi katika wiki zilizopita, huku waasi wakisonga mbele dhidi ya vikosi vya serikali. Shutuma hizo zimekuja huku mzozo katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini ukiwa hauonyeshi dalili za kupungua. UNICEF imesema wahalifu hao wanaonekana kutoka upande wa waasi wa M23 na vikosi vya serikali vinavyopambana nao. Katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini tunapokea ripoti za kutisha za unyanyasaji mkubwa dhidi ya watoto unaofanywa na wahusika wa mzozo huo, ikiwa ni pamoja na ubakaji na aina nyingine za unyanyasaji wa kijinsia, amesema mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell. Mama mmoja aliwaeleza wafanyakazi wetu jinsi binti zake sita, mdogo zaidi wa umri wa miaka 11, walivyobakwa mmoja mmoja na watu wenye silaha walipokuwa wakitafuta chakula. Vituo vya afya katika eneo lenye utulivu viliripoti kuanzia Januari 27 hadi Februari 2 jumla ya kesi 772 za ubakaji, ongezeko la mara tano ikilinganishwa na wiki iliyopita. Na tukitoka kwenye siasa za kanda sasa tuelekee kimataifa, ambapo rais wa Marekani Donald Trump amesema Urusi inapaswa kurejeshwa kwenye klabu ya nchi zenye nguvu za kiuchumi G8 ambayo ilisimamishwa mwaka 2014. Ningependa kuwarejesha, nadhani ilikuwa ni makosa kuacha nje. Tizama, hili si swala la kuipenda au kutoipenda Urusi, Trump alisema akiwa ndani ya ikulu ya Marekani, White House. Urusi ilikuwa mwanachama wa G8 toka mwaka 1997 hadi iliposimamishwa wanachama wake mwaka 2014 katika kundi hilo linalojumuisha Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan, Uingereza na Marekani. Baada ya Urusi kuteka rasi ya Crimea mwaka 2014, ilifungiwa milango katika klabu hiyo ya mabwenyenye. Wakati hayo akijiri, rais wa Marekani Donald Trump ameunga mkono kauli ya waziri wake wa ulinzi Peter Hegseth aliyesema lazima Ukraini ikubali ukweli kwamba kurejea kwenye mipaka yake ya kabla ya mwaka 2014 ni jambo ambalo haliwezekani, huku pia wanachama wa Ukraini kujiunga na NATO likiwa ni jambo ambalo halipo mezani huko Marekani. Akizungumza jijini Brussels, Ubelgiji, Hegseth amesema lengo la Ukraini kurejesha maeneo yaliyochukuliwa na Urusi ni ndoto isiyokuwa na ukweli, na badala yake amesisitiza Ukraini kujiandaa kwa mazungumzo ya amani ambayo yanaungwa mkono kimataifa bila ahadi ya Kiev kuwa mwanachama wa NATO. Wakati hayo akijiri, gazeti la The Financial Times limewanukuu maafisa wa ngazi ya juu wa Ukraine na Magharibi wakisema kuwa marais wa Urusi na Marekani watajaribu kufikia makubaliano juu ya usitishaji wa vita nchini Ukraine ifikapo Pasaka au siku ya ushindi wa Urusi inayoadhimishwa Mei 9. Putin atataka kuweka wakati wa makubaliano katika tarehe hiyo muhimu, afisa Ukraine aliambia gazeti hilo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov Alisema mapema siku ya Alhamisi kwamba Rais Vladimir Putin atafurahi kuwakaribisha viongozi wa nchi kubwa huko Moscow ikiwa wataamua kuja Mei 9. Alipoulizwa ikiwa alikuwa anamnukuu Donald Trump, alijibu kweli, kwa kweli siku moja kabla Trump na Putin wamefanya mazungumzo ya simu. Mwisho wa ruba za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadh Rashidi.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.